Sema.
Kabisa. Basi tuangazie taarifa nyingine kule Nakuru ambapo mamia ya wafanyikazi vibarua katika kaunti ya Nakuru ambao walifutwa kazi mapema juma lililopita wanamshutumu gavana wa kaunti hiyo Susan Kihika kwa kuwahangaisha.
Zaidi ya wafanyikazi hao 605 wa idara ya mazingira wametoa wito kwa serikali ya kitaifa kuwasaidia kurudi kazini, wakisema kufutwa kwao ni kitendo cha unyama na cha kushukiwa.
Wafanyikazi vibarua wa serikali ya kaunti ya Nakuru wanadai kufutwa kazi bila kupewa ilani na malipo, ilhali wamekuwa wakifanya kazi kwa miaka mingi katika kaunti hiyo. Wangari ambaye alifanya kazi katika idara ya mazingira alisema hatua ya kumfuta kazi kwa njia ya simu imewaweka kwenye matatizo ya kifedha, umaskini, madeni, kutengwa, unyanyapaa na matatizo ya kiafya.
Tumejaribu kufuatilia, tukakuja huku kwako Madam Governor, tukapata huyuko, tukatumwa, tukaenda kwa CEO na CC wa environment, na instead ya kutusikiza walituambia sisi tulikuwa kama token, na token iliisha. Sisi si token, tulifanya kazi for more than 10 years.
Naibu katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi wa serikali za kaunti John Ndunda ameshtumu hatua hiyo akisema inanuiwa kuipa fursa serikali mpya ya kaunti hiyo kuajiri watu wengine kuwa zawadi kwa kuipigia kampeni serikali hiyo.
Hawakupatiwa hata notisi, na sheria inasema wazi wazi ya kwamba mtu anaweza fanya kazi ya kibarua kwa muda wa siku 90, alafu ikipita akuwe confirmed. Wamefanya 10 years.
Ndunda amesema wafanyikazi vibarua wengi wamehudumu katika serikali zilizopita, kwani baadhi yao waliandikwa kazi wakati wa utawala wa gavana wa kwanza wa Nakuru Kinuthia Mbugua na wengine waliajiriwa wakati wa enzi ya gavana Lee Kinyanjui.
Tunamwomba gavana wetu ambao tunajua anapenda wafanyikazi ili arejelee hili jambo ambalo limefanywa nyuma yake, ili apate kurudisha wafanyikazi kazini na pia apate kuwa confirm into permanent na pensionable terms.
Hawa watu wote hapa ni hustlers. What is the meaning of bottom up? What is the real meaning of bottom up? The real meaning of bottom up ni hawa watu wa chini. Tuanze na hapa chini. Nadhani kuna mtu katika ofisi ya gavana anajaribu kufanya vituko, lakini ni sawa. Sisi kenye tunaomba Madam Governor uturudishe kazi permanent and pensionable. Tumeteseka ya kutosha.
Zaidi ya wafanyikazi 605 wa idara ya mazingira sasa wanatoa wito kwa serikali ya kitaifa kuingilia kati ili warudishwe kazini.